Karibu tena mtazamaji, na sasa tuelekee viwanjani ambapo shirikisho la mpira wa magongo humo nchini limezindua kikosi cha wachezaji 18 kwa upande wa wanawake na wanaume ambao wanatarajiwa kuiwakilisha nchi katika michuano ijayo ya Kombe la Mataifa ya Afrika iliyoratibiwa kufanyika nchini Misri kati ya tarehe 11 na 18 mwezi Oktoba mwaka huu. Kikosi hicho ambacho kimejumuisha wachezaji chipukizi na wazoefu wa kitaaluma kilichaguliwa baada ya majuma kadhaa ya mazoezi makali jijini Nairobi. Frederick Muoki na maelezo zaidi.
Timu ya wanaume ambayo ina wachezaji sita wenye uzoefu ikiwa ni pamoja na nahodha Kennedy Munialo na msaidizi wake Ivan Nodiali iko tayari kuonyesha mchezo wa kuvutia, kwani inalenga kumaliza katika nafasi tatu bora.
So we hope that when the dust settles, we've already booked an appointment with the CS and he's promised to see us so that we can discuss the offer which is currently in the ministry.
Wachezaji wengine walio katika timu ya Kenya ni pamoja na mlinda lango Samuel Silong, mlinzi Brian Azenze, Cliff Omari na mshambulizi Alex Taiswa. Timu ya wanawake inajumuisha vipaji vya kuahidi vilivyo na nia ya kufanya vyema katika hatua hii ya bara, ikiwa ni pamoja na nahodha Lenta Munai na msaidizi wake Vivian Onyango, Grace Akumu kiungo wa kati wa ulinzi, Grace Bwire na mshambulizi Rayana Oyando miongoni mwa wengine.
Target is to play in the finals and win the tournament.
Our target one, and why that's why we put in a lot of hard work, is to make the qualification. Now, in the tournament, Africa has only one slot.
Timu ya taifa ambayo imekuwa ikiimarisha mazoezi yake itanuia kuandikisha matokeo mazuri ndiposa ifuzu kwa mara ya kwanza kushiriki katika mashindano ya dunia. Nikiripotia Darubini Michezo kutoka uga wa City jijini Nairobi, mimi ni Frederick